Ni siku nyingine tumekusanyika, na siku za nyuma tumekusanyika, na tutakusanyika tena na tena. Tunao ujasiri kwa sababu tunajua Mungu tunayemwendea yupo katikati yetu. Haleluya! Na kila siku tunapomwita Mungu lazima aitike na anatujibu. Haleluya! Na tunapokuwa na ujasiri wa kwamba Mungu yupo katikati yetu au Mungu yupo pamoja nasi, ni vile tunapomwomba Mungu anajibu. Haleluya! Haleluya kanisa. Kwa Mungu, ukitaka kugundua Mungu yupo pamoja na wewe, lazima katika mengi unayemwomba akujibu. Haleluya. Kwa tunajua ya kwamba mahali hapa siku zote tuna ibada, siku zote tuna maombi na watu wengi tunajibiwa. Amina. Na anayejibu ni Mungu. Kwa nini anajibu? Yupo katikati yetu. Haleluya. Yupo katika ibada zetu. Tunapomwita anashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema mbingu zimefunguka, ni Mungu anatazama walipo mwabuduo. Haleluya. Kanisa lake linapomwita katika roho na kweli, Mungu anasimama, anasikia. Haleluya. Kwa hiyo tunaposhika kufanya ibada, tunashuka kuomba, tunashuka kumsifu Mungu, anatazama, anakuwepo katikati yetu. Haleluya kanisa. Huo ndio tofauti wa kanisa na dini. Haleluya. Mungu lazima ahusike palipo kanisa lake. Haleluya. Na kanisa la Mungu lazima Mungu mwenyewe alifundishe na kuliongoza. Haleluya. Lazima kanisa likubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Tukienda kwenye dini huko hatuongozwi na Roho, tunaongozwa na akili. Haleluya. Akili ikikuongoza unaachana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo tunaona Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mwamini, yule mwamini anaweza kuabudu katika roho na kweli, na anapoweza kufanya ile ibada Mungu anaipokea. Haleluya. Mungu anapokuwezesha wewe kufanya ibada, maana yake ni yeye amekusudia uifanye hiyo ibada ili aipokee. Kwa hiyo kwa akili zetu maandiko yanasema hatuwezi kumwendea Mungu vile inavyopasa kumwendea. Haleluya. Lakini akituongoza kwa Roho wake, yule Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu anatufundisha kuyatenda mapenzi ya Mungu. Anatuongoza kwamba Mungu anataka kanisa liende hivi. Hapa Mungu anataka watu muombe kwa namna hii hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vile Mungu anataka tuombe, lazima tukubali kufundishwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Na maombi yoyote yasiyo na Roho Mtakatifu hayana kibali mbele za Mungu. Haleluya kanisa. Kwa hiyo lazima kanisa tujue kwamba ibada zetu Mungu yupo. Haleluya. Na ukishajua hicho kitu, lazima utaenda kwa Mungu kwa kunyenyekea, utaenda kwa Mungu ukiwa na uhakika. Haleluya. Kuna wakati watu wanaweza wakafanya ibada lakini wana mashaka mioyoni mwao. Kwa nini? Hawana uhakika kama Mungu anayemwabudu yupo pale. Hawana uhakika kwamba Mungu wanayemwabudu anaweza kujibu yale yote wanayomwomba. Haleluya. Kwa hiyo sisi tunao uhakika wa kwamba Mungu tunayemwabudu mahali hapa yupo pamoja nasi. Tuna uhakika ya kwamba Mungu tunapomwomba anajibu. Tuna uhakika ya kwamba Mungu tunapomwita anaitika. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ule Mungu tunapomwita anapoitika tunajua kwamba yupo katikati yetu. Maana maandiko yanasema wanapokusanyika wawili watatu kwa jina la Mungu, na Mungu anakuwepo hapo hapo katikati yao. Na sisi tunapokusanyika mahali hapa kwa sababu tuna uhakika na Mungu yupo katikati yetu. Haleluya kanisa. Haleluya. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu usiwe na mashaka. Haleluya. Kwa sababu Mungu anajidhihirisha kupitia neno lake. Anajipambanua wazi wazi kabisa. Haleluya. Kwamba ili watu wampate Mungu inatakiwa waweje? Ili watu watembee na Mungu inatakiwa waweje? Haleluya. Kwa hiyo Mungu anavyojidhihirisha, unavyolisoma neno lake, ukienenda sawa sawa na neno lake, unapofanya ibada lazima Mungu ajumuike pamoja nawe katika ibada hiyo. Haleluya. Haleluya kanisa. Naomba tusome kitabu cha Kutoka sura ya 3. Kutoka 3 mstari wa 11. Biblia inasema, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Mungu anapompa maelekezo Musa kwa kazi aliyokuwa amekusudia kuwaokoa wana wa Israeli, kuwatoa katika nchi ya utumwa Misri. Haleluya.
Musa anasema mimi ni nani hata nikawatoe wana wa Israeli katika mikono ya Farao? Haleluya. Kwa sababu Musa alikuwa hajui hapo mwanzo kwamba yupo na Mungu. Haleluya. Mpaka Mungu anapomtokea kwamba nenda kwa Farao ukawatoe wana wa Israeli kwenye nyumba ya Farao, ukawatoe kwenye nchi ya utumwa, uwapeleke wakaniabudu na kunitumikia mimi. Musa anasema mimi ni nani nitakaye kwenda kumwambia Farao waachie watu wa Mungu? Haleluya. Mungu anasema dalili ya kwamba, akamwambia kwamba mimi nitakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Na dalili ya kwamba mimi nitakuwa pamoja na wewe, utakapokwisha kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, mtakwenda kunitumikia mimi, kuniabudu katika mlima huu. Haleluya. Haleluya kanisa. Na unaona walipoondoka pale Misri, anapomwambia Farao kwamba waachie watu wa Mungu wakamtumikie Mungu wao, waachie wana wa Israeli wakamwabudu Mungu wao, maana Mungu amesema watu wake wakamwabudu katika mlima ule. Haleluya. Sasa walipotoka wakaanza kufanya ibada, haleluya, katika mlima ule, walitoa sadaka kule, walimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Mungu alitaka watu wamwabudu, na alipomwambia Musa watoe hao watu, nitakwenda pamoja nawe na nitakuwa pamoja nao huko mlimani watakako niabudu, nitazipokea ibada zao. Haleluya. Musa alimwambia Farao, tunataka tukamwabudu Mungu, tukamtolee dhabihu, tukamtolee sadaka zetu mlimani kule. Haleluya. Tunataka tukafanye ibada kwa Mungu wetu. Wamechoka kutumikishwa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akasema ishara ya kwanza mtaenda kufanya ibada. Haleluya. Mtaenda kufanya ibada katika mlima niliowaonyesha. Haleluya. Kwa hiyo walipofika katika mlima ule walianza kufanya ibada kwa Mungu, wakatoa sadaka. Haleluya. Wakatoa sadaka wakamwabudu Mungu na Mungu akaonekania, akaendelea kuwatetea na kuwaongoza katika lile jangwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku zote walipolia wakamwita Mungu, Mungu aliitika kwa sababu alikuwa katikati yao. Na Biblia inasema Mungu wakati wa usiku alisimama mbele yao kama nguzo ya moto, na wakati wa mchana alitanda kama wingu. Haleluya. Alitanda juu yao. Maana yake ni ishara ya kwamba uwepo wa Mungu ulikuwa unawazingira wakati wote. Ndio maana kila wakilia ilikuwa ni rahisi kujibiwa. Haleluya. Mungu alikuwa katikati yao. Kwa hiyo hata sisi leo Mungu yupo katikati yetu. Haleluya. Usije ukasema ni Israeli wale, ni sisi leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni zamu yetu sisi kutembea na Mungu. Haleluya. Ni wakati wa sisi Mungu kutembea nasi. Haleluya. Lakini ikiwa tumekubali kutembea katika sheria yake. Haleluya. Tukipita katika sheria ya Mungu, Mungu hatatuacha wala hatatupungukia. Lazima atatuongoza, atatufundisha namna gani jinsi ya kuenenda. Haleluya. Atatufundisha mifumo ya ibada ambazo zinampendeza yeye. Hatutafanya ibada mradi ibada. Haleluya. Tutafanya ibada za roho na kweli. Tutafanya ibada zinazopata kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome pia kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ya kwanza na mstari wa pili. Yoshua 1 mstari wa pili. Biblia inasema Musa, nitasoma. Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niliyowapia wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, Maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tunaona Mungu anapozidi kusema anakuwa pamoja na wale wanaomtumikia. Haleluya. Musa alikuwa anatembea na Mungu. Musa alikuwa anapokea maelekezo kutoka kwa Mungu namna ya kuongoza Israeli. Lakini Musa alipokufa akainuliwa Yoshua. Akamwambia Yoshua, kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Haleluya. Kwa sababu wewe ndio utakayewapeleka hao wana wa Israeli katika ile nchi niliyowapia baba zao kwamba nitawapa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa, sitakuacha wala sitakupungukia. Nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na mtumishi wangu Musa. Haleluya. Kwa hiyo leo kanisa, Mungu hawezi akatuacha wala akatupungukia. Kwa nini? Kwa sababu tutaenda katika sheria yake, tutaenda katika njia zake. Kwa hiyo Mungu atatembea pamoja na sisi. Haleluya. Maanake ukiendelea kusoma hapa mbele, anamwambia Yoshua ili apate kufanikiwa, anamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, ukitafakari usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndipo utakapofanikiwa sana huko uendako. Kwa hiyo leo Mungu anataka kwenda na sisi, lakini sharti la kwanza anataka tuishike sheria yake, tuitafakari wakati wote usiku na mchana, tulitafakari neno lake ili tutembee na Mungu, Mungu atembee katikati yetu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Kwa Mungu anataka tuitafakari sheria yake. Alimwambia Yoshua, nitakuwa pamoja na wewe, lakini utaitafakari sheria yangu usiku na mchana. Utashika maagizo ambayo alikupa mtumishi wangu Musa, usiache kwenda mkono wa kushoto wala mkono wa kulia. Hapo utakapoyatafakari usiku na mchana, ndipo utakapofanikiwa katika nchi utakayoiendea. Haleluya. Kwa leo kanisa, ili tufanikiwe lazima tukae kutafakari neno la Mungu. Haleluya. Lazima tukae kutafakari sheria ya Mungu. Tukubali Mungu atuongoze, tukubali Mungu atushike. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Mungu anataka tutafakari neno. Tunapotafakari neno tunatafakari ukuu wa Mungu. Tunapotafakari ukuu wa Mungu tunatafakari sheria za Mungu. Tunapotafakari sheria za Mungu tunatafakari mapenzi ya Mungu, yale ambayo Mungu anataka mwanadamu ayatende. Haleluya. Kwa hiyo unapotenda mapenzi ya Mungu, Mungu anakaa karibu yako, Mungu anakaa pamoja na wewe. Haleluya kanisa. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaahidi kuto kutuacha wala kutupungukia ikiwa tumetembea katika sheria zake. Ila tukiziacha sheria za Mungu, Mungu atakuwa mbali na sisi. Haleluya. Katika Isaya anazungumza kwamba dhambi zenu zimeficha uso wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa waovu, walikuwa wameacha sheria ya Mungu, walikuwa wameacha mapenzi ya Mungu. Haleluya. Wameziacha njia za Mungu, Mungu akawageuzia, akawapa kisogo. Haleluya. Kwa Mungu anapokupa kisogo, maana yake hakuna jambo utakalofanikiwa katika maisha yako. Haleluya. Hakuna jambo utakalolifanya likaenda sawasawa na Mungu alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anataka tutafakari sheria yake usiku na mchana ili tupate kufanikiwa huko tuendako. Mungu anataka tutafakari neno lake wakati wote ili aweze kutembea na sisi. Haleluya. Kwa hiyo ili tutembee na Mungu lazima tukae katika kweli yake. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tutafakari neno la Mungu, tuishi mapenzi ya Mungu ili Mungu atembee na sisi. Tunapomwita aitike. Haleluya. Ukiwa na njia za uasi kama alivyosema katika Isaya, anasema mkunjuapo mikono yenu hata itazama. Haleluya. Tuombapo maombi mengi hata sikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mioyo yetu haimpendezi, ila mioyo yetu inapompendeza, tunapomuita anatusogelea. Haleluya. Haleluya kanisa. Anaposema jiosheni, jitakaseni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema tupeleke hoja zetu ili tupate kupewa haki yetu. Haleluya. Anasema tupeleke hoja zenye nguvu, lakini tunapelekaje hoja tukiwa tumeenda katika utakatifu na kuitafakari sheria ya Mungu, kuyaishi mapenzi ya Mungu? Tunapopeleka hoja mbele za Mungu, Mungu anasikia. Haleluya. Haleluya kanisa. Andika pointi hii. Nimeandika Mungu anatembea na kizazi hata kizazi cha waaminio. Mungu anatembea na kizazi hata kizazi cha waaminio. Haleluya.
Mungu anatembea na vizazi na vizazi vya watu wanaomwamini na kulitumikia jina lake. Haleluya. Tunatazama kuanzia kizazi cha Ibrahim, Mungu alipotembea na Ibrahim. Haleluya. Ibrahim alikuwa mcha Mungu, alikuwa anamtumikia Mungu na alimwamini Mungu. Haleluya. Alipotembea vizuri na Mungu, naona Isaka alitembea na Mungu. Haleluya. Unakuja kumwona Yakobo alitembea na Mungu. Haleluya. Unakuja kuona uzao wa Yakobo, wale watoto 12 walitembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kile ilikuwa ni kizazi cha wamwaminio Mungu, kilikuwa ni kizazi cha mpendao Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu hakukiacha kile kizazi, alizidi kutembea nacho, katembea nacho mpaka leo, kizazi cha wamchao Mungu, Mungu anatembea nacho. Haleluya. Aliahidi katika Ibrahimu akasema, katika uzao wa Ibrahim Mungu atamfanyia uzao mwingi kuliko mchanga wa pwani wala nyota za angani. Haleluya. Na uzao wa Ibrahimu Mungu alikusudia kanisa. Haleluya. Ndio maana tunaona leo kanisa linatembea na Mungu na Mungu anatembea na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu hajaliacha kusudi lake alilolisema kutembea na kizazi hata kizazi cha waaminio. Haleluya. Kwa Mungu anatembea na kizazi cha waaminio, anatembea na kanisa, anatembea na watumishi. Haleluya. Kwa ukikubali kuwa mtumishi wa Mungu, ukikubali kuwa kanisa, Mungu lazima atembee na wewe. Haleluya. Kwa sababu unakuwa ni kizazi cha wale wamwaminio Mungu. Sisi ni uzao wa Ibrahim. Haleluya. Tunasema ni uzao wa Ibrahim, sisi ni kanisa. Haleluya. Na tunasema ni uzao wa Ibrahim kwa sababu tuna uhakika Mungu anatembea katikati yetu. Haleluya. Kwa Mungu anapotembea katikati yetu, sisi tunao ujasiri wa kusema ni uzao wa Ibrahim, baba yetu wa imani. Haleluya. Na ahadi ya Mungu ilianzia kwa Ibrahim kwamba atatembea na kizazi hata kizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Naomba tusome Zaburi ya 135 na mstari wake wa 13. Biblia inasema, "E Bwana, jina lako ni la milele. Bwana, kumbukumbu lako vizazi hata vizazi." Haleluya. Anasema, "E Bwana, kumbukumbu lako ni la milele. Bwana, jina lako, kumbukumbu lako ni la vizazi hata vizazi." Haleluya. Kwa hiyo tunaona Mungu kumbukumbu lake ameliweka vizazi hata vizazi. Haleluya. Sio kwamba alipotembea na Ibrahim alimwacha Isaka, alienda na Isaka. Haleluya. Alipotembea na Isaka alienda na Yakobo. Alipoenda na Yakobo alienda na uzao wa Yakobo. Alipoenda na uzao wa Yakobo tuliona hata alipomwinua Musa. Haleluya. Mungu aliendelea kutembea na uaminifu wake. Haleluya. Aliendelea kutembea na watumishi wake. Alipotembea na Musa, Musa akafika ukomo akamwinua Yoshua. Haleluya. Alipomwinua Yoshua akatembea na Yoshua kuwaongoza wana wa Israeli. Tunaona ni kizazi hata kizazi cha wale wanaomwamini Mungu, wanaolishika neno la Mungu. Mungu anatembea nao na kutenda mambo makubwa ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyetembea na Isaka, aliyetembea na Yakobo, leo analitaka kanisa alifundishe tena. Haleluya. Anataka kutembea na kanisa tena. Haleluya kanisa. Kwa Mungu tunayemwabudu yupo pamoja nasi. Unapomuita Yesu usiwe na mashaka kwamba anamuita nani. Wanapokudhihaki wanasema mbona alikufa, waambie mbona alifufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakisema mbona alikufa, waambie mbona mapepo yanakimbia, mbona kila alilolisema analitenda. Haleluya. Wengine wanadhihaki wanasema Yesu alikufa, angekuwa Mungu, Mungu anakufaje? Mungu anazaliwaje? Waambie wengine waliozaliwa kwa uwezo wa Mungu. Yupo aliyezaliwa anaitwa Yohana. Mungu alimwambia Zakaria kwamba huyu Zakaria, kwa mke wako Elizabeth atazaliwa Yohana, huyu atakuwa mtangulizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu alimtokea Zakaria, kumtokea Elizabeth. Haleluya. Mungu kuna wakati alimtokea Ibrahim, alisema kupitia uzao wa viuno vyako utamiliki ile nchi ya ahadi. Haleluya. Akamwambia nani? Ibrahim. Akasema ya kwamba Isaka au mtoto atakayezaliwa katika viuno vyako na kwenye tumbo la Sara atamiliki ile nchi ya ahadi. Akamtokea Ibrahimu, hakumtokea nani? Yule mke wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hakumtokea Sara. Haleluya. Ukitaka kujua utofauti na watangulizi wengine, utofauti wa Yesu na watangulizi wengine, yeye Yesu kuthibitisha kwamba ni Mungu, malaika alishuka kwa Mariamu moja kwa moja akasema ya kwamba Mariamu, umepewa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na utazaa mtoto mwanaume, jina lake ataitwa Yesu, utampa jina ataitwa Yesu, ndio atakuwa mwokozi wa taifa la Israeli, atawakomboa watu wa taifa lote. Haleluya. Kwa nini? Kwa nini Mungu alimtokea Mariamu? Na kule nyuma alimtokea Ibrahim, alimtokea Zakaria. Anapokuja mwokozi wa ulimwengu anamtokea mwanamke. Haleluya. Biblia inasema kwamba Mungu, Mariamu akamwambia yule malaika akasema, itawezekanaje jambo hili? Bwana Yesu asifiwe. Mimi mbona bado simjui mume? Malaika akamwambia kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu kwa sababu ni cha nani? Cha mtakatifu. Haleluya. Kitaitwa cha kitakatifu cha aliye juu. Uwezo wa Mungu utakujilia, utapokea mimba, utazaa mtoto mwanaume. Aliyeitwa mwanaume kwenye Isaya anasema atazaliwa kwenu mtoto mwanaume, uwezo wa kifalme upo mabegani mwake. Haleluya. Jina lake ataitwa Emanueli, ataitwa mshauri wa ajabu, ataitwa Mungu mwenye nguvu. Lakini anasema kwamba anapomwambia Mariamu anasema atakuwa mkombozi wa Israeli. Atawakomboa watu na taifa la Israeli na dunia nzima. Haleluya.